Daktari amekufanyia nini?
Asante daktari, umenisaidia. Asante daktari,
Umekuponesha?
Guys, ni Mungu.
Daktari amekusaidia.
Sasa
Oh, habari.
Zao hizo masuruali za matakataka ndizo nda ya.
kama ni daktari anatolea hapa. We. Naitwa Dr. Mwanga.
Watoe suruali zikae hapa chini, ziwekwe hapa chini.
Daktari umefanya vizuri, wacha waache kusumbua.
Hiyo suruali waweke hapa chini.
Watu wa power, mambo vipi?
Mambo popoa.
Nimefika na mtu wangu hapa, kuja nyuma kidogo.
Dr. Fred kama kawaida, najua wamenizoea saa hii.
Wako sawa.
Mambo ni mingi.
Mimi ndio bodyguard.
Bodyguard. Sawa.
Yeah, tumefika. Tuone leo kutaendaje.
Chai ni gani leo?
Wacha tuone vile kutaenda, kwa sababu unajua huwezi panga uone vile kunaenda, unaweza panga hivi alafu mambo inaenda vile hujatarajia, inabadilika, inakuendea mrama sasa.
Mambo inabadilika kabisa. Hii mkutano watu wangu iko na Daktari Mwanga, na ukiangalia hapa utamuona na amedonjo akiwa na kijana yule ambaye nilimuokoa.
Kabisa. Wow.
Wewe hujui hii story, si ndio? Nilikuelezea kweli?
Hujaniambia chochote.
Sijakwambia chochote. Huyu kijana bana, huyu ni kijana yako. Daktari atakwambia zaidi. Karibu daktari.
Ni yule kijana
Jambo HK, habari ya Mina?
Sawa.
ile wakati.
Jambo.
Daktari Fred,
Daktari anakuongelesha.
Yes doctor, sorry.
Daktari Fred,
Yes doctor.
Daktari Fred, jambo.
Yes doctor. Niko sawa.
Da, nimekuja, nimefika, nimefika kwenye kikao.
Karibu.
Nashukuru Mungu, mi ndio Daktari Mwanga, ndio nashukuru sana kwa hii kikao, na nimekuja na huyu mtoto, na huyu mtoto ni wako. Huyu mtoto ya huyu mtoto, huyu mtoto, huyu
Huyu. Baba. Kumbe ndio hapa sasa. Wow.
Your blood confirm.
mtoto,
For the first time now.
huyu mtoto ni wako,
Leo kijana karibu auliwe.
Yo.
Unasikia damu, unasikia damu ya ng'ombe.
ndio.
Damu ilikuwa ya huyu kijana. Daktari, karibu sana.
Ndio HK, asante sana.
Yes daktari.
Kwa hivyo huyu mtoto ndo alikuwa anataka kuuliwa na Tiliza.
Triza.
Ya amekuja kama amekatwa kichwa, alikuwa nguo yake iko na matone ya
Msa yako sawa?
Daktari amepanga.
damu, na nikamshughulikia na amepona. Kwa hivyo mimi niko na utu, napenda watoto na hakuna binadamu
Asante. Asante sana baba. Uko poa?
Sasa amepona.
anafai aumize mtoto ya
Oh, nafika.
Asante daktari, nimeshukuru.
tabu mpatie ongea aseme ile kazi
Oh, mami habari?
Sasa toto, naitwa nani?
Poa. Brando.
Brian. Yaani yule alikuwa ameumia.
daktari amekufanyia nini.
Daktari amekufanyia nini?
Simama, simama.
Asante daktari, umenisaidia. Asante daktari,
Umekuponesha?
Guys, ni Mungu.
Daktari amekusaidia.
Sasa.
Oh, habari zenu?
Salama sana.
Nilikuwa nimepigiwa simu, nilikuwa nimeeleza wakati mwingine HK niko na shida na mtoto wangu,
Simama hii side. Kuja hii side.
Atafikiwa.
niko na shida na mtoto wangu ananisumbua sana.
Alafu wewe simama hapa.
Sasa HK ako hapa akaniambia kuna daktari atakuja hapa na atanisaidia. Sasa naomba, nimekuja nione kama naweza saidika, niongee na daktari.
Daktari.
Daktari, samahani sana sikukueleza, lakini hapa nina mgeni wako.
Jambo,
Ana jambo moja tu la kukuuliza. Anaomba umsaidie. Kama binadamu sote, naomba umsikize.
ngojea kwanza. Huyu ni babako. Unaitwa Brighton Brandon, ita baba.
Brandon.
Baba.
Huyu ni babako. Umefurahi kuona babako?
Umefurahi? Sasa ndio mtoto wangu.
Ndio, umefurahi kuponyeshwa na Daktari Mwanga. Utaambia Daktari Mwanga nini?
Asante daktari Mwanga, umenisaidia.
Ndio,
Asante daktari Mwanga, umeniponya.
asante sana.
Wow.
Wow.
Good boy.
I'm so happy.
Atanisaidia kama amesaidiwa, atanisaidia haki,
Atakusaidia. Yeah, atakusaidia.
Amesaidiwa. Ai, lazima tukupigie makofi.
nitafurahia.
Pigeni makofi
Lazima.
Uko sawa?
Mina, pigeni makofi kwa hiyo kazi nzuri ambaye nimesaidia malaika hapa.
Yes, daktari. Sawa.
Huyu atakuwa daktari kesho,
Wow.
Amina.
huyu atakuwa rais kesho.
Amina.
Aende shule, nimemfungua akili aweze kupita,
Amen. Amen. Amen.
Amen.
aheshimu watoto, apate kibali
Amen. Amen.
Amen.
ya ndio nimemkinga kutokana na mambo mabaya,
Mambo mengi yametabiriwa kwako baba. Amen.
Amina.
asome akuwe hadi rubani wa kuendesha ndege.
Amen.
Ndio, hakuna mambo mabaya mtu atajawatajia.
Amen. Aha.
Hata hawa wanawake ambao wanakusumbua washindwe, wasema washindwe ya visirani, ndio maana pia wewe utapata haki.
Washindwe. Washindwe. Zishindwe zote.
Ya mali yako iweze Ndio, nilikwambia tulikuwa Mombasa.
kurudi. Uliniambia.
Ya, ulikuwa umekorogewa vibaya sana. Na Amina ulikuwa hapo kwa nguvu za mitume.
Niliona.
Kulikuwa kubaya.
We, daktari ilikuwa kali.
Ndio, mimi ndio Daktari Mwanga.
Ndio
na niko na uwezo wa kufanya kazi hata nikiwa mbali. Sema hivyo.
Uko na uwezo, najua uko na uwezo wa kufanya kazi ukikuwa mbali pahali popote pale.
Haya.
Na kuamini kabisa.
Tuingie hapa mama. Tatizo ni gani? Jambo.
Nzuri baba.
Nakukumbuka. Sijui kama unanijua.
Nakukumbuka, hata mimi nimeambiwa nikakukumbuka ni.
Ya, unanijua tulikuwa na wewe. Na kuna pale ulikuwa umeenda lakini mkabadilika. Na mkomba msamaha nikawasikia.
Nilikuomba msamaha daktari.
Tatizo ni gani?
Tatizo langu daktari,
nieleze kukusaidia sasa hivi.
Nina mtoto wangu.
Ndio.
Mtoto amenisumbua ya kutosha.
Ndio.
Huyu mtoto alikuwa ameleta watoto akasema amezaa na huyu kijana.
Jina yake ni gani?
Jina yake anaitwa Charlene.
Kabla hata hujaenda mbali. Charlene na huyu ni dada na nani?
Dada na brother.
Na ndugu Inakuwaje anasumbua?
yake.
Na pia kuna dhambi ambayo wametenda kubwa. Hiyo dhambi ni kwamba walilala pamoja. Unajua katika mila za Kiafrika ni vibaya sana dada na ndugu kulala kitanda moja.
Kweli hiyo daktari.
Tena ni vibaya sana ya kwamba huyu dada yake ambaye ni Charlene tena ani sijui ni nguvu gani anamtamani. HK Amina, sijui kama umeona HK.
Ndio daktari.
Umeona hivyo Amina?
Nimeona daktari.
Umeona hiyo janga kwamba hadi saa hii pia anamtamani.
Sistake
Anamtamani, sijui ni mali, sijui ni uchawi kwake, Ya sijui ni kifungu amekorogewa, kwa sababu hakuna yani nia ambayo unafaa utamani ndugu yako, unafaa umtamani kama ndugu yako ile akusaidie kidogo ama tu maelewano ya kawaida, lakini ufai kumtamani ati kulala na yeye.
Mali. Wivu. Sijaelewa pia mimi. Mtu wa Anisaidie. Ndio daktari.
Kweli daktari.
Ya, kwa hivyo huo mwanadada anakosea sana.
Huyo msichana alitoroka kutoka njuzi, nimemtafuta. Hata nilikuwa niulize kama huyu kijana kuna mahali alinionea. Nimemtafuta nikachoka mimi.
Tulikuwa na vurugu na yeye.
After tumekuwa kwa mkutano hakufika nyumbani.
Hakurudi. Hakurudi kwa nyumbani.
Naam.
Charlene anaonekana kwa darubini.
Charlene namuona na anakuja.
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 Baada ya masaa tuseme dakika 5 atakuwa hapa. Kwa hivyo yako
Sawa daktari. Acha tusubiri tu.
Alikuja tu mtibu daktari.
Nitamtibu.
Nimechoka, nimechoka.
Nitakusaidia.
Kuna mwingine hapo dakika tu hapo.
Mambo vipi?
Poa poa. Mimi nimeshindwa na tatizo langu.
Tatizo ni gani? Hapana, mama. Salamia watu kwanza.
Habari zenyu.
Anza na salamu.
Kwa salama.
Habari, salimia kila mtu.
Unajua akili sawa sawa uchanganyika.
Salimia hapa kila mtu kipita, alafu urudi hivyo. Ya, tusalimie.
Habari zenyu.
Nzuri sana.
Habari zenyu.
Habari nzuri.
Habari.
Ndio.
Habari. Habari.
Mzuri sana. Alafu umeruka huyu. Ama
Ah, nimemsalamia.
Hujanisalimia mama.
Okay. Pole pole mamangu. Pole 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 mama mwenzangu.
Salamu ni kitu ya maana sana.
Sasa mimi hapa siko vizuri sana.
Tatizo ni gani mama?
Tatizo langu naona hawa watoto wangu wameniaibisha, na si watoto wale wanasikia hata nikiwaongelesha, na ni watoto wale hata kwa nyumba iko furugu mingi. Sasa mimi niko na stress, sijui hizi stress zangu nisipeleke wapi, ama hao watoto niwapelekee nani, sijui. Na hata baba yao hayuko hapa karibu mwenye nitakimbilia, mimi nimebaki peke yangu kwa hewa. Sasa sijui mtanisaidiaje ndio niokoe hawa watoto wangu.
Watu wanyamaze kwanza. Huyu mama nikimwangalia naona ako na depression.
Depression. Daktari, kwa Kiswahili inaitwaje?
Ako na Amina, si wewe ndio umetoka shule?
Hiyo kwa Kiswahili daktari inaitwaje? Sijasoma mimi.
Hiyo ni kuinterpretia.
Depression.
Mama ako na depression.
Oh.
Mawazo.
Yaani una mawazo, una msongo wa mawazo ambayo
Msongo wa mawazo.
Unasikia mama mwenzangu, inaitwa mawazo.
Na nikimwangalia vile vile naona ako na vidonda vya tumbo. Zimeletana na hayo mawazo.
Inaitwa ulcers.
Ndio. Kwa hivyo huyu mama pia nitamsaidia.
Watoto wamemkula kichwa. Ya watoto wake wamemkula kichwa, na mtoto mmoja wake ni yule ambaye anaitwa Triza.
Ndio daktari.
Ndio ama sivyo?
Ndivyo.
Ya Triza na Charlene ni watu ambaye wamesumbua sana Fred, na pia wanasumbua wazazi wake, wazazi wao.
Yeah.
Sijui kama umenielewa.
Ndio daktari.
Ya ni mang'aa, vichwa ngumu, watoto ambao Na Charlene.
Umesema Triza na nani daktari?
Charlene si ni mtoto wako mama?
Ni mtoto wangu baba.
Haya, Triza si ni mtoto wako? Hao watoto ndio hao ambao wanasumbua, ni makabeji. Sijui kama unaelewa cabbage ni nini.
Naelewa daktari.
Ya watoto wasumbufu, watoto watukutu, watoto wana mbele wala nyuma. Ya, lakini hao unajua niko na dawa yao.
Uko na dawa yao daktari.
Ya, mbaya sana.
Ndio kiboko yao.
Ya. Kwa hivyo mama, nitakusaidia.
Daktari, itakuwa vizuri ukiwasaidia.
Mimi sijui ukinisaidia, huyu kijana alisema atanilipia.
Hiyo ni Naenda kulipia.
Si ulisema utanilipia?
Nitalipa kwa daktari.
Mungu akubariki.
Alafu daktari huyu naye ni wangu tena, na Triza alikuwa anataka kumuua at the same time. Ni wangu.
Triza alikuwa anataka kumuua.
Sasa daktari,
Anasema ni mtoto wake na sasa ndiye alikuwa ameweka.
Alikuwa alituma wahuni ya wakamshambulia na akashambulia dada yako, na vile vile mamake hayuko kwa hii picha. Kwa hivyo mamake amemficha.
Wamefika daktari.
Daktari hata ndio huyo, asante amefika.
Ndio sisi. Kwani kulikuwa na shida ama ulikuwa na text?
Wapi Shalini?
Niende wapi mam? Kwani ilikuwa lazima ukuje ujiseme?
We mwanamke, nilikuambia ukae kwa nyumba yako na bwana yako. Nini unakujanga kuniongelelea hapa?
Haki Shalini umenisumbua.
Unakuja kuniongelea kwa social media?
Kwani unihurumii na venye niko mgonjwa Shalini?
Kwani wewe mama unatakanga nini wewe kwangu? In fact, niangalie. Nakaa kama mtoto wako.
Wa
Waambie.
Yala.
Umeshinda hapo umekuja kutuongelea. Shida yako ni nini hapa mama?
Yala.
Omba yote.
Yala.
Shalini, unajua sina mtoto mwingine.
Yala.
Nafaa kukaa huyu mama.
Mwenyezi Mungu.
Sasa umejua mimi ni mtoto wako, si ndio?
Wewe ndio
Nini chenye inafanya mpaka mnakuja mnatuongelelea?
Hii ni kudhalilishwa ama kufanyika? Sasa hii nitaiongea gani?
Uongee nini? Mmekuja kuniambia nini daktari?
Hebu niangalie vile niko, nimevaa aje?
Si ni watu wakubwa
Nakaa kwa mtoto
Haki Shalini, nilikwambia hizi nguo sitaki.
Utasaidiwa na nani?
Nilikwambia hizi nguo sitaki.
Sitaki kujua.
Hatuwataki. Niliwaambia kila mtu aende akae kwa bwana yake, hamunisikiangi.
Kwani wewe unanibaianga?
Sina bwana.
Unataka kwenda bila nguo?
Kwani ulinipata wapi?
Asante sana.
Asante nini?
Bwana baba yako si unajua alitoroka.
Unajua Unajua chenye ulifanya wewe?
Asante sana.
Lakini baba yako si ulijua alitoroka.
Kwa nini wewe mama tu mzuri tu wewe mzuri.
Wazazi walikuwa wanaomba uwasaidie.
Wakati sistangu umesikia hii maneno, sistangu
Ndio. Finya hao.
Shalini, nimeamua.
tena ako na bwana yake.
Nimeamua nikuachie daktari anisaidie. Nimeamua, nimechoka.
Nini? Mimi mwenyewe Nyamaza nikwambie.
Nimechoka. Shalini, umerogwa.
Huyu mama vile alinifanyia.
Hata sijui anasema nini. Acha nikwambie.
Mbona niruhusu sistangu anichukulie bwanangu mtarajiwa?
Umejua hiyo maneno.
Alafu unaniita mimi mtoto wako.
Umejua. Kwa hivyo mam, nyamaza nikwambie.
Look at me, sikae kuwa mtoto wako.
Mam na huyu mama mwenye anajiita sijui ni marafiki. Kwa hivyo mnajua kenye sisi wenyewe tunaweza kuja kwa daktari tuambie shida zetu. Si lazima mkuje. Si lazima. Mkitaka toka, toka muende.
Shalini kweli?
Hakuna kitu inanisaidia mam.
Shalini, mimi nimekuzaa.
Sasa hivi mnatufaitia.
Shalini, nimeteseka na wewe. Unaniambia tu hivyo wenye nimeteseka na wewe.
Maisha peke yangu mam.
Nimekusomesha na shida Shalini.
Toka uende. Kwanza hiyo nyumba leo ulali.
Na
Ulali.
Unataka kuniua?
Toka uende mam.
Wacha niwaambie
Shalini, unataka kuniua?
Leo ulali kwa hiyo nyumba mam.
Wamevaa wapi daktari?
Tufanye tunafanyanga.
Suruali.
Hawa ni sasa
Tulia, wanatoka waende. Leo walali kwa hiyo nyumba.
Shalini, nimekuambia ulimwengu itakufunza.
Haulali kwa hiyo nyumba mam. Acha nifunze.
Ulimwengu utakufunza.
Acha nifunze mam, mimi nimekuja
Itakufunza.
Sasa daktari
kupigania haki yangu.
Unapigania kigani?
Nimekuja kupigania haki yangu.
Suruali watoe hapa tuzichome.
Ndio bwana
Hiyo madhara yote nimekwambia huyu ni brother yako bado unafuata.
Daktari wanaenda kutolewa.
Hebu jiangalieni mama.
Wapee tu adhabu.
Unafuata
Bwana mgani, brother mgani?
Brother yako unamfuata umpeleke wapi?
Lakini daktari, wewe fanya kazi yako.
Hii inasema nini?
Sababu ya huyu
Hata mimi nisikupange.
Munisikize, hii inasema nini?
Deal na wao daktari.
Sister yako mgani? Pia mimi ni wako.
Hii inasema nini? Hii inasema nini?
Huyu ni wangu mama.
Brother yako unafuata mpaka brother yako.
HK, acha mimi nikwambie.
Hii inasema Tafadhali
Daktari, naomba unisaidie tafadhali. Nisaidie daktari.
Huyu ni mamako.
Hii inasema nini?
Mamako
Wakati alisikia sistangu ana
Daktari.
Ni mamako.
Yani sijui nitasema nini.
Ni mamako anatry tu kukusaidia. Unaweza msikiza.
Hebu niangalie vile niko nakaa
Uko smart. Uko smart.
Na leo urudi kwa
Naomba unisikize.
Na leo ndio siku yetu.
Mama,
Utaniua.
Au rudi mama.
Mama, nyamaza msikie.
Unafanya nini? Sasa umekuja kuharibu kila kitu.
Oda. Daktari anaongea.
Haya.
Ni hivyo tu.
Wanatishia wazazi wao.
Haki anasema ataniona daktari anasikiza tu na uko hapa. Sasa mimi ndalala wapi leo?
Hiyo ni laana.
Ndalala wapi?
Mama,
Na nitakunyonga, nitakunyonga.
Ndalala wapi?
Utoke uende.
Mama.
Sikutaki Sikutaki.
Mama. Hii ni laana.
Kama huwezi kuwa saidi yangu, kazi ni kuleta hapa.
HK.
Unataka daktari atufanyie nini?
Nimeamua. Hawa watu kuna vitu ambavyo wamevaa na hizo suruali zimetoka kwa waganga. Ndiposa wako na hizo maneno.
Wamevaa suruali ya waganga.
Yeah. Nataka niwaamrishe hizo suruali watoe.
Hey, hey.
Mambo ni mwecheche.
Nitoe nini?
Haki.
Kuna suruali ambazo wamevaa.
Kuambia daktari tutoe Suruali yenye mimi mwenyewe nimejibaya na pesa yangu.
Hizo suruali, hizo suruali ndio ziko na dawa za uganga.
Mimi mama. Hiyo nyumba walenga
Kuna suruali ambazo wamevaa na hizo suruali ziko na majini.
Majini.
Ya, ndio.
Majini ni
Hizo suruali ndio ziko na matatizo. HK, toa mtoto hapa. HK, toa mtoto hapa. HK, toa mtoto hapa.
Ashamtoa daktari. Mtoto ametolewa daktari.
Hawa jinsi ambavyo wanaongea wamekorogwa.
Ndio daktari.
Kwa hivyo moja mbili ndio hapa hawa na deal nao sasa hivi.
Unaona hata daktari wana dance.
Deal daktari.
Haya, ndio hiyo moja mbili hapa, kuja hapa.
Deal. Deal nao daktari.
Watoe hizo suruali hapa.
Daktari, wanatoa.
Ndio.
Wanatoa daktari.
Ndio.
Hey, mama ni mwecheche.
Mchezo.
Ni vizuri daktari. Dalina amenisumbua sana.
Sis, unafanya nini sis?
Ala.
Kujeni muone.
Mambo ni mwecheche.
Nimechoka
Daktari. Sasa wanafanya
Hizo suruali ndio ziko na uchawi.
Ndizo ziko na uchawi daktari.
Yeah, hizo uchawi ndio zimewakoroga hizo masuruali zao hizo masuruali za matakataka ndizo ndio hiyo, hata hiyo ingine atoe.
Sasa daktari wanatolea hapa.
Yeah.
We. Naitwa Dr. Mwanga.
Watoe suruali zikae hapa chini.
Daktari umefanya vizuri. Wacha waache kusumbua.
Ziwekwe hapa chini. Hiyo suruali waweke hapa chini. Yeah.
Mweke hapa chini.
Hizo suruali ziwekwe hapa chini. Suruali za matakataka ziwekwe hapa chini. Eka suruali yako hapa. Ndio.
We. Hii nayo sijawahi ona.
Amina.
Ndio daktari.
Nikwambia hii dunia mambo ni mingi.
Mambo ni
Kuna watu ambao wanateseka na wajui wanateseka jinsi gani.
Na wengine mapenzi inaendelea daktari.
Ndio.
Kumbe dunia iko tu hivyo.
Yeah. So unaona hiyo suruali, hizi suruali ndio hizi ndio hizi zimewashirikisha
Nimelelewa kwa kanisa kumbe
Ndio daktari.
kwa hii uchawi ambao wanatumia. Unaona hizo suruali wananusia, wanataka kukojolea sasa hizo suruali.
Daktari, nasikia nimeshikwa na naweza nipe kunywa dawa.
We. Hii chai ni moto. Hata mimi niliwaambia chai ni moto lakini sikujua itafikia hapa.
Nikunywa dawa nimelemewa. Kama huyu mtoto ananifanya hivyo.
Sawa, utakuwa sawa. Mama.
Mimi hapa wacha tu nijitoe.
Sawa, ina shida.
Pole sana mama.
Tunakuelewa.
Itaendelea kusaidia, pole. Umeona watoto wako?
Maana nilikuambia mimi nishapata bwana.
Pole sana mama.
Nishapata bwana mama.
Pole. Mama, nitakushughulikia.
Nishapata bwana. Ndio maana nilikwambia hivyo.
Acha kwanza mama. Acha kwanza mama aende.
Mama mpaka akwambie kitu. Naona hata ni kama amekubali. Anasema tu
Mama ashakubali.
Sasa unaenda aje na sister ya mpwa?
Iko tu poa.
Mama ni Ni story mrefu.
Iko tu poa. Si unaona hata tabia zenye sizi yako.
Ndo amekuletea amani.
Tabia kwako unaona anifanyie hizi sarakasi.
Naona hata tabia yenye sizi yako.
Uko sure si mali unataka.
Si mali nataka lakini si nimeona tu sizi ameshindwa.
Unajua daktari.
Ameshindwa.
Unasema aje kuhusu hao?
Kumaintain.
Da.
Unaona ameshindwa.
Kwanza kuna mambo ambayo iko fiche hapa na hiyo maneno nitaongea mtashangaa.
Saa hii daktari ama baadaye?
Sitaongea sasa hivi. Kuna mambo fiche na pia huyu nikimwangalia
Ndio daktari.
huyu
Mambo vipi? Poa poa.
Poa sana. Huyu mtu wa gas Fred, huyu si rafiki yako, huyu ni muhuni.
Acha nikae hapa.
Huyu alitumika kuteka mtoto wako. Ya.
So daktari ni mguu mmoja.
Ya. Huo ni mkora huyo.
Nimekuja daktari anielezee huyu ni aina gani.
Daktari anakuelezea dadangu.
Ndio, huyu mtu ni mkora. Tatizo ni gani lako?
Daktari huko anashake nyash.
Alikuja juzi usiku na nini na shati yake ilikuwa na damu, na tena kwa mfuko yake nikapata pesa mingi na kujangi na hizo pesa na natokanga kazi saa 2, but hiyo juzi alikuja saa 9 za usiku.
Ndio.
Kumuuliza ametoka wapi hakuniambia. Asubuhi yake nikifua nguo nikakutana na damu. So nataka unielezee huyu ni mtu aina gani, nikae nikijua.
Daktari.
Ndio. Haya, nimekwambia Huu mtu, hiyo ni damu ambaye alikuwa anatumika kudhulumu mtoto wa Fred.
Hey!
Huyu.
Na ni sistaki.
Kumbe ndio kazi unafanyanga, si ndio?
Huyu mtu wa gas ni mkora sana.
Hiyo ndio kazi yenye unafanyanga.
Ndio daktari.
Yeah.
Umenidanganya ni kazi ya bucha, si ndio?
Huyu ni muhuni.
Inatulishanga nini? Kumbe hizo siku zote inatulisha nini?
Ndio daktari.
Hizo siku zote unanidanganya ni kazi ya bucha, kumbe unafanya.
Aya, sikiza. Aya.
Hapana. Hiyo ndio kazi yenye unafanyanga,
Aya.
Sasa daktari wanafanya nini huko?
si ndio?
Yeah.
Hapana, nimenola nini?
Daktari.
Aya.
Nimenola nini?
Sikiza. Sikiza daktari.
Hapana, kumbe hiyo ndio kazi yenye unafanyanga.
Sikizeni daktari.
Pia huyu na mwadhibu na hii longi ambaye amevaa atatoa, abaki na kinyasa ama abaki na chupi.
Muadhibu. Atoe.
Haya.
Mambo ni mwecheche huku.
Hiyo longi atatoa.
Mambo ni fire.
Amwadhibu.
Hiyo trouser atatoa.
Kumbe nakaa na mhalifu na sijui.
Mambo ni fire. Niliwaambia kuna chai moto leo but sikujua itafikia hapa.
Kumbe nakaa na mhalifu na sijui.
Naona hao chenye wanafanya.
Atoe kabisa.
Sasa ni uchawi gani?
Uzuri nimejua mapema.
Hiyo trouser
Daktari.
Uzuri nimejua mapema.
atoe.
Nimejua mapema
Abaki na kinyasa.
Hey, adhibu hao.
atoe yote mpaka baki na kinyasa.
Hey, I'm very happy.
Yeah.
Muangalie.
Fred, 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 toa mtoe hizo viatu abaki na kinyasa.
Kumbe hiyo ndo kazi yenye unafanyanga. That's God nimejua.
Hakuna kucheza na watu. This is too much.
Hakuna kucheza na watu. Daktari, maliza wote.
These people are wicked.
Maliza.
This inaitwa inhuman.
Inhuman.
Yeah. Yeah.
Toa kila.
Toa hiyo longi.
They are so inhuman.
Ndio. Hatuchekuja hapa kucheza na watu.
Hey, ati umetoka bucha.
Daktari.
Ndio.
Nikashangaa hizo pesa zote ametoa wapi?
Ndio.
Hey.
Kai.
Hiyo ndio adabu.
Sasa hivi ni hizi ni gani daktari?
Hiyo ndio adabu. Hiyo ndio adabu.
Ndio. Fred, toa hii trouser.
Hiyo ndio adabu. Hiyo ndio adabu. Pewa adabu.
Sijui mna nini nini. Kwani yani mwanamke?
Mtolee na yeye hapo ujinga wako.
Tujakuja hapa.
Umeshapewa adabu.
Hatutaki mchezo.
Adabu.
Amina, utawezana na hii kazi?
Daktari, utanimaliza mimi.
Utawezana na hii kazi ya kukomboa watu?
Utanimaliza.
Si unaona si hii kazi lazima ukuwe na nini uganga
Atoe. Uzuri nishajua ukweli.
Kuna uganga, kuna hao watu waganga tu.
mwingi, ndio. Na hapa Nairobi unakaa kwa nani?
Nimehostiwa na HK. HK amenihost ndo nifanye kazi.
Amekuweka kwake.
Ameniweka kwake.
La, la.
Daktari, na shoot tu. Namaliza nikishaanza kazi
Nani ananiguza kichwa? HK ndio anaguza daktari.
ndo huyo daktari.
Unajua niko na macho naona.
Unaona?
Yeah.
Ndo huyo.
Kwa hivyo HK ako na roho mzuri, amekuweka kwake.
Ako na roho mzuri. HK, I thank you. Nashukuru pia fans wake kwa kunikubalia kufanya pia hii kazi.
Ndio. Ndio.
Yeah, HK asante. Amenisaidia, amenifunza.
Ndio.
Uliona kama hiyo practical yenye alinileta kwa daktari pia.
Ndio.
After nimepass exam kaniambia niko sawa, pia yeye amefanya yake ameniambia sasa niko sawa.
Ndio. Haya.
Kuna hiyo ingine yako halafu yangu.
Ndio. Ndio. Unafanya kazi mzuri.
Sasa saa hii naomba tukae sisi wote pamoja.
Mungu akubariki. Ndio.
Ndio daktari,
Yes.
Na pia kuna zawadi ambayo inakuja.
namshukuru.
Yeah.
Okay.
Kuna alama ambayo aliweka. Hii alama inasema ni God.
Kaona ni God.
Ni God.
Nakumbuka daktari.
Kuna zawadi inakuja na ule fan kwa fan watano ambaye kwa hii video atatambua ni zawadi gani ambaye Daktari Mwanga anampea, atapata kitu.
Oh. Ehe. Atapata.
Narudia, kuna zawadi ambayo nataka kupatia HK.
Atapata kitu. Fine.
Kwa hivyo tunapewa watu fursa, watu watano wasitambue zawadi ni gani, na wakipata kuna zawadi vile vile.
HK. Mimi daktari
Hiyo zawadi, hiyo kitu ambayo nitampea pia mafans wataona, na pia ni mimi ndo mtu wa kwanza nitakuwa nimepatia HK zawadi, watu waje mpatia zawadi.
wataona.
Na huyu mtu amekuwa akifanya kazi ya Mungu na kusaidia watu.
Tutakuzawadi, tutakuzawadi. Ndio daktari.
Kwa hivyo mtu akifanya jambo poa anafaa aambiwe, ya apewe maua yake.
Anashukuriwa. Pewe maua.
Na mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza.
Ndio daktari.
Najua akiona hiyo zawadi hata hao nitawafungua watu ambao wako nje, Tanzania, Congo, Amerika, wote Saudi Arabia, ndio najua hata hao.
Ndio daktari. Tanzania. Hapa nchini tu pia.
Yeah.
France.
Yeah.
Na pia niambie HK endelee na huo moyo wa kusaidia watu.
Ndio daktari.
Na pia kuna zawadi ingine inakuja ya mashini kubwa, lakini sitataja hapa.
Wow.
Yeah.
Sawa daktari.
Asante sana.
Asante.
Daktari, nashukuru kwa kusaidia watu.
Ndio.
Mimi sijui umewaambia nini hao wenye wamekuwa, lakini najua utawasaidia.
Ndio.
So watu wangu, nichukue hii fursa kumkaribisha Amina Gray. Channel yake itakuwa inaitwa Amina Gray TV. So watu wangu, from here subscribe, Na uweze kusema hapo chini from HK ili tuweze kuona inakuwaje. Atakuwa anafanyia kazi safi, mimi naamini itakuwa safi. Na wewe ukiingia kwa ground, chapa kazi. Ukisahau kitu, mwalimu niko hapa, profesa mwenyewe, profesa bado mimi ni lawyer. Ukitaka kitu unaweza pigia mzee.
DCI wetu.
Mimi ni DCI, unapigia mzee umuulize.
Mtu wa nguvu, mtu wa power.
Mtu wa power.
Ulize mzee, nafaa kufanya nini hapa? Usije ukakosa.
Ndio.
Unafaa una confirm.
Ndio.
Watu wangu naomba sana mpokee na msupport. Mahali anakosa mnamwambia. Kabla aanze mumpatie makosa yake yote in list form, nitamfikishia. Alafu tukiingia kwake huko pia mumsupport kama venye mmenipa support. Anyways, tunaendelea na mambo ya Freddy. Very soon tunafika mwisho, na tukifika mwisho mtaona ni nini tunasema maana ya mwisho. Alafu bado kuna wale wengine wengi ambao wanatafuta 0723 815 131. Bye for now.
Unaweza sema
Nimefurahia, mambo yangu inanyoroka, inaenda sambamba. Asante sana HK na daktari.
Yes.
Sawa.
Unajua mambo yetu.
Na mambo yetu ni
Siku hizi watu wangu natembea na Prado. Daktari.
Sawa.
Nilikuwa naendesha Prado. Sasa hivi mimi naendesha Prado lakini sio yangu. Nilikuwa mtulivu daktari.
Utaendesha yako.
Ndio. Kwa hata tukitoka hapa, nataka unifungulie sunroof.
Yes, daktari. Unataka kukaa tu juu ya sunroof.
Sawa, my people, my good people, is your girl Amina Gray. Yeah. Asanteni, tumemaliza ya leo.
Bye bye watu wangu, nawapenda sana. Mimi naenda kuendesha Prado.
Sawa.